Haya, kwingineko, visa vya ndoa za mapema miongoni mwa wasichana wadogo vimepungua kwa kiwango kikubwa huko kaunti ya Lamu kufuatia kujengwa kwa shule za upili. Shule hizo zimewapa fursa wasichana kuendelea na masomo kuepuka kuozwa mapema.
Siku za awali wasichana wengi maeneo ya Lamu Mashariki walikuwa wanaozwa pindi wanapomaliza masomo ya darasa la 8. Imedaiwa kuwa wazazi walikuwa wakiwaoza watoto wao mapema kuepuka mimba za mapema ambazo zingewasababishia aibu katika jamii. Shule ya upili ya wasichana ya Pate kisiwa cha Pate ilijengwa mwaka jana kupitia hazina CDF. Hii ndiyo shule ya pekee ya wasichana eneo bunge la Lamu Mashariki ambayo imewapa afueni wasichana wengi na kuzuia ndoa za mapema.
Tumeshukuru CDF ambao kwamba wametufanyia hasa kwa ile shule ya Pate pale Pate Girls. Pengine mtoto amepata maksi za kwenda shule kama vile Lamu Girls na zinginezo kule Matuga na kadhalika, lakini kwa sababu mzazi huwa hawezi kujimudu, basi huwa mtoto anabakia nyumbani na husababisha zile mimba za mapema kupatikana.
Hakukuwa na second yoyote wakati wa nyuma. Kama mimi mwenyewe kwa mfano nilimaliza class 8 207 na kuna wenzangu wengi wetu ambao hawakuweza kuendelea kwa sababu ya uwezo. Wengine waliolewa na wengine walipatikwa ujauzito, na kwa sasa tunashukuru kuletewa hizi ma secondary ndani ya Pate Island.
Mila na tamaduni za wakazi wa Lamu hazikubali wanaume na wanawake kujumuika kwa pamoja madarasani au harusini, changamoto ambayo pia imewazuia wasichana kutopata elimu.
Kule kwamba kuna skuli ya girls, ya wasichana peke yake, pia imechangia wasichana wengi wasome, kinyume na wakati huu ule uliopita. Mtoto akimaliza 8, mzazi aona kwamba huu atakwenda kutangamana zaidi na wavulana katika secondary school, kwa hivyo anamzuia mtoto wake kusoma, anamwozesha au mambo mengine yanatokea. Lakini hili limechangia pia wasichana kusoma zaidi.
Wanachama wa kamati ya bodi ya CDF katika bunge la kitaifa pamoja na mbunge wa Lamu Mashariki Sharif Athman walizuru miradi ya CDF Lamu, miongoni mwao shule hiyo ya wasichana ya Pate.
Tumepeana school fees kwa watoto ambao wanasoma katika hizo shule takriban 100% from form 1 to form 4 tukisaidiana na county government. Kwa hivyo hili pia limewapa motisha wazazi, wanafunzi kuona kwamba katika upande wa kulipiwa karo tunasimama kama CDF.
Ujenzi wa shule mbalimbali katika kaunti ya Lamu kupitia hazina ya CDF imenusuru wasichana wengi na ndoa za mapema sawa na mimba za mapema, kwani wazazi wengi hawana fedha ili kusafirisha wana wao kupata elimu. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Lamu, langu jina ni Rahma Rashid.